Muziki wa Bongo Flava umebadilika kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi sio tu kutoa wimbo wako umemaliza, unahitaji ubunifu sana pia katika masuala ya promotion, jinsi ambavyo unawasilisha, then masuala ya video na kadhalika, lakini pia masuala ya cover za single hizo ambazo zinatumika kutambulisha single hizo pia lazima kuwe una ubunifu mkubwa, na hii imewafanya baadhi ya mastaa kuweza kufanya ubunifu ambao sometimes unaonekana kama vile umepitiliza ama unaonekana tofauti na matarajio ya watu wengi. Sasa Dogo Janja ameachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Wayu Wayu ambayo imetayarishwa na Daxo Chali kupitia studio za MJ Records. Cover lake kiukweli limezua gumzo ama limezua mjadala pia mtandaoni kutokana na jinsi ambavyo ameliplan. So linaonekana kwamba kutokana na jinsi ambavyo limetengenezwa. Cover yenyewe inaonekana rangi ni ya njano kwa kiasi kikubwa, halafu kuna picha moja kubwa ya Dogo Janja akiwa kama anatafakari hivi, ameangalia juu akitafakari kitu kama mtu ambaye anafikiria vitu. Halafu kwa pembeni anaonekana version ya Dogo Janja, lakini Dogo Janja ambaye amevaa kike, amevaa nguo ambayo inaonekana kama vile ni gauni ambayo inabana alafu inaishia kwenye magoti. Alafu ameshika ile kike, ameweka mkono wake wa kulia kwenye kiuno, kike kabisa. Alafu chini vile vile amevaa high heels, yani kama mwanamke, lakini pia mdomoni amejipaka lipstick. Kwa mbali kama ukiangalia kwa macho yako vizuri utaona kwamba amevaa zile cheni ambazo wanawake wanavaa chini kwenye miguu ambavyo vinaitwa vikuku bila shaka. Kwa hiyo amevaa kike kabisa. Unaweza kumuona kwamba Dogo Janja katika version kama mwanamke. Kwa hiyo hii picha ndo ambayo imesababisha gumzo mtandaoni, watu wakishangaa kwa nini Dogo Janja ameamua kufanya hivi, lakini kwake anajua kwamba huu ni ubunifu tu ambao ameufanya. Kama nilivyosema mwanzo kwamba sasa hivi muziki haufanywi kwa kawaida kama zamani. Ubunifu wa hapa na pale ili kuweza kutafuta, unajua, kuweza ku make headlines, watu kuongea kama hivi ambavyo tunaongea sasa hivi, inasaidia kuweza kupush ngoma, au sio? Lakini sasa baadhi ya watu wamechukizwa kuona kwamba kwa nini Dogo Janja afanye hivi, kwa nini avae kike na nini au vipi, kama vile ambavyo tunamwonaga Joti akiwa na version kama mwanamke, vichekesho vyake fulani ambavyo ana ile character ya kama mwanamke vile vile, lakini kwa Dogo Janja ni kitu ambacho hakijazoeleka. Kwa hiyo watu wengi wamechukizwa na kitendo hicho na kuona kama amepita njia isiyo sahihi. Nataka nikuache wewe mwana SNS uniambie unadhani hiki ambacho Dogo Janja amekifanya ni sawa tu katika sanaa ama amezingua? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.